Pia tumeunganisha mifumo na kuboresha TEHAMA. So tumejenga uwezo wa mfumo mama wa benki wa kuendesha bidhaa na kutoa huduma na kusimamia miamala, na kwa hivyo tuna uwezo mkubwa kiteknolojia kwa maana ya core banking system kuweza kuchagiza kutoa huduma kwa njia mbadala. Kwa hivyo ujio wa benki yetu na utayari wetu unajengwa katika pia mafanikio makubwa tuliyopata katika mifumo yetu ya CBS. Sio tu tumeunganisha zile benki mbili, lakini tumekuwa na uwezo mmoja wa kuwa na CBS ambaye ni multi-entity. Tuna uwezo wa kufanya huduma za kibenki kote nchini kwa muda wowote na kwa wakati wowote. Lakini la pili ni CBS ambayo tunaweza tukaintegrate na mfumo mwingine wowote. Kwa hivyo wadau wowote, iwe ni bima, iwe ni move kwenye ushirika, mshote mifumo yako kule kwenye mbolea, tunao uwezo wa kuongea na kuintegrate na kanzidata yoyote ambayo iko sokoni. Hii inatupa uwezo wa kujitanabaisha kwa kweli kwamba tunaleta kwenu sokoni benki tofauti kidogo. Moja, dira yetu ni kuwa benki kiongozi kidigitali na kuchochea kwa kasi kubwa ujumuishi wa kifedha nchini. Dhima yetu ni kuwa benki ya kiteknolojia inayotoa huduma za kibenki kidigitali ili kuwafikia Watanzania wengi kwa mara moja, kwa urahisi, kwa wepesi na kwa gharama nafuu. Adhma yetu tumedhamiria, ndilo kusudi letu, kuchochea mapinduzi ya kiuchumi na kijamii kwa nguvu ya TEHAMA ili kuleta ustawi kwa wote. Huu ni mwanzo mpya. Hii ni benki mbadala. Pengine tunaleta uchaguzi wa tatu kwa Watanzania sokoni. Sisemi benki ya tatu, nasema uchaguzi wa tatu. Benki hii inalenga soko ambalo kwa miaka 60 hawajawahi kuwa na account, hawajawahi kupata mikopo ya kibenki, labda mikopo umiza, na wafikiwi na huduma za kibenki sana. Na kwa taarifa za kitafiti za Benki Kuu na taasisi za kitafiti za fedha FinCorp, hawa ni 78% ya Watanzania. Wengi wako vijijini kwenye mnyororo wa kilimo, ni akina mama na vijana wachuuzi na vijana wadogo wajasiriamali. Hawana account, hawana bima, hawana mikopo, labda wana M-Pesa na Songesha. Na kwa hivyo kazi au huduma wanayopata labda kupitia simu ni kutuma na kupokea pesa. Tumedhamiria kulenga sekta hii kwa ukubwa wake na tutaifikia kwa kusukumwa na sekta ya ushirika. Nyuma yetu kuwafikia hawa watu, tutakuwa na mfumo rasmi unaosimamiwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika kushirikiana na serikali, na karibia 65% ya hawa watu wako vijijini na kwenye shughuli za kilimo. Kwa tunalenga kuwafikia vyama vya ushirika karibia 8,000 na vyama vya akiba na mikopo 2,000 ambao kwa ujumla wake wana wanachama wasiozidi milioni 8. Lengo letu ni kuwa na wanachama au wateja wasiopungua milioni 10.
Ndani ya miaka 5 ijayo. Itakuwa ni rekodi kubwa kwa sababu wateja wote nchi hii wenye akaunti za benki ukijumlisha hawazidi milioni 5, benki zote. So sisi tuna dhamira na azma ya kuwafikia wateja milioni 10 ndani ya miaka 5, na tutawafikia kwa sababu ya ushirika.